Mtazamaji, sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweza kupinga baadhi ya mapendekezo ambayo yameweza kuorodheshwa kwenye ile ambayo ni bajeti ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024. Kulingana na Raila Amolo Odinga, ameweza kupinga vikali pendekezo la serikali la kuweza kuwatosa wale ambao ni wafanyikazi wa umma ama wafanyikazi asilimia 3 ili kuweza kusaidia kujenga nyumba za bei nafuu. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba si kila Mkenya ama mfanyikazi ambaye anahitaji la nyumba, na Raila amesema kwamba huo ni wizi mkubwa ambao wana Kenya Kwanza wanafanya ili kuweza kuwakandamiza wafanyikazi wa umma ama wafanyikazi hapa nchini Kenya. Raila amesema kwamba si kila Mkenya ambaye anahitaji la nyumba, na pia Raila ameweza kuzungumzia masuala mengi tu ambayo ameweza kuorodhesha baadhi ya masuala 10 ambaye anasema kwamba masuala haya ambayo yameweza kuidhinishwa kwenye bajeti ya serikali huenda yakaathiri pakubwa sana taifa hili la Kenya ama Wakenya wote kwa ujumla endapo wataweza kukubali waweze kukatwa mishahara kwa asilimia 3, akisema kwamba huenda ikawaathiri pakubwa kutokana na kukatwa kwa mishahara ya asilimia 3. Ikumbuke kwamba hali ya uchumi kwa sasa hapa nchini Kenya si nzuri na itakuwa vibaya sana kwa Wakenya kuweza kukatwa hizo hela ama asilimia 3 za mshahara yao ili waweze kusaidia kujenga nyumba za bei nafuu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Raila Amolo Odinga? Je, unafikiria Raila Amolo Odinga maoni ambayo anasema yatasaidia mahali ama unafikiria kwamba hajui ama yale anazungumzia huenda anapiga tu serikali vita?